Jeshi la polisi muda mrefu, hususan kama mimi miaka 40 nimefanya kazi katika jeshi la polisi, na kuna wastaafu wenzangu pamoja na Morris Okinda yametumikia karibuni miaka 38 katika jeshi. Kwa hivyo ni kawaida ya sisi binadamu, unafanya kazi pahala, una shughuli yako, lakini baada ya muda lazima ustaafu. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana uongozi wa polisi mkoa wa Kaskazini kuandaa kitu kama hichi, ambayo ni kitu cha msingi kabisa na kinaleta kumbukumbu nzuri. Kwa hiyo kwanza nashukuru sana mgeni rasmi ambaye ni kiongozi wa mahakama ya mkoa katika mkoa wa Kaskazini, kamanda mpya wa polisi ACP William, pamoja na wote kwa jumla kwamba kutuandalia hivi leo. Kwa hivyo kubwa, mimi nimeamua nizungumze kwa niaba ya wenzangu. Sasa kwa hivyo kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kutumika katika kazi kwa muda mpaka ukastaafu kazi ni kwamba ni lazima tumshukuru Mungu sana kabisa, kwa sababu kazi zetu kama mnavyojua ni za mapambano mapambano, lakini si hapa tumefika muda lazima tustaafu kutokana na umri. Sasa kwa hivyo nakuombeni wengineo kwamba tufanye kazi kwa bidii, hususan katika mambo yetu haya ya kiulinzi na usalama, kwamba mpaka sasa hivi nchi inakwenda vizuri sana. Kwa Kaskazini Pemba ilikuwa na misukosuko mingi, lakini tunamshukuru Mungu tumefika salama. Sasa kwa hivyo, kwa niaba ya wenzangu ambao sasa hivi tunakwenda katika maisha yetu ya kiuraia, hatuna tatizo lolote, in fact kama tunakwenda vizuri, inshallah Mwenyezi Mungu atufikishe salama huko tuweze kukamilisha maisha yetu hapa duniani. Kwa hivyo kubwa, mimi nakuombeni kwamba polisi wenzangu ambao wanaendelea kwamba tufanye kazi kwa bidii zaidi ili nchi yetu iende vizuri sana. Kwa hivyo kutokana na muda ulivyo, nimeamua nitoe neno moja. Kwa hivyo kubwa, mimi naomba inshallah tutakutana. Mimi nitakuwa Pemba na Unguja maskani yangu. Kwa hivyo tutakutana kwa jambo lolote, mtu kwa kuna mashaka au kuna jambo bado, sisi ni tegemezi kwa watu. Kwa hivyo tuko pamoja. Utumishi sio kama ni ndio mwisho wa safari. Kwa hiyo tuko pamoja na tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuishi maisha mema kabisa hapa duniani ili tupate heri zaidi huko mbele yako. Nashukuru sana sana.